Waswahili wanasema hujafa hujaumbika, na kutoa ni moyo na si utajiri. Karibu sana kwenye kipindi cha My Life, na niwashukuru sana kwa watu wote ambao mmezidi kutufuatilia kupitia Mwendokasi TV kwenye Instagram page yetu pamoja na YouTube. Nawashukuru sana. Kipindi kilichopita tulizungumza na Baba Samueli, baba wa mtoto ambaye kichwa chake kinajaa maji, na niwashukuru sana wadau mbalimbali ambao mmezidi kumtembelea Samueli, kuna ambao wamezidi kumchangia. Ni jambo jema sana, na washukuru sana kwa upendo mnaozidi kuonyesha kwa mtoto Samueli, na kuna wengine bado wanazidi kuniuliza wanaweza kumsaidiaje, wanampataje. Nitakuwekea link ya video iliyopita hapa ili uweze kwenda kuiangalia, na utapata namba pale za mtoto, za Baba Samueli ili uweze kumsaidia mtoto aweze kupona kabisa. Siku leo nimekuja na kisa kingine, kisa ambacho ni cha mama ambaye ana binti yake mwenye matatizo. Binti ambaye alikuwa mzima kabisa, lakini maswaibu yaliyompata hata mama mwenyewe haelewi ni kitu gani ambacho kimetokea. Lakini anahitaji msaada mkubwa sana kutoka kwetu sisi wanajamii, kutoka kwa wadau mbalimbali ambao tunatakiwa tumsaidie kumtoa kwenye changamoto alionayo. Binti anaitwa Kanesta, mama yake tunamuita Mama Kanesta. Kanesta ni binti ambaye ana umri wa miaka 19 tu, binti mrembo kweli kweli, ukimwangalia wewe mwenyewe utampenda. Lakini Kanesta ana changamoto kubwa sana maishani mwake kwa sasa. Hawezi kutembea, Kanesta haoni wala viungo vyake havifanyi kazi yoyote. Amekuwa ni mtu wa kulala tu, anajisaidia sehemu ambayo ni kwenye kiti kama hiki ambacho anakiona. Lakini maisha ya Kanesta si mazuri sana. Ukimwangalia Kanesta, maisha ambayo anapitia ni maisha ambayo yana changamoto kubwa sana. Kanesta anahitaji msaada. Nimezungumza na mama yake, ameweza kunisimulia kisa cha binti yake mpaka kupatwa na masaibu. Lakini kabla ya kuzungumza na mama, aliniambia kuhusiana na binti alikotokea, na anadai kwamba binti yake alikuwa ni mwanachuo, alikuwa anaishi maisha mazuri kabisa, alikuwa anatembea vizuri kabisa, alikuwa anaishi Mtwara kwa baba yake mdogo. Baada ya kumaliza chuo akasema wacha nirudi nyumbani kwa mama. Tumsikilize Mama Kanesta na tujue kila kitu kinachotokea. Lengo ni kuweza kuikomboa jamii yetu na kuweza kuwasaidia wadau mbalimbali waweze kutoka kwenye changamoto walizonazo. Tumsikilize Mama Kanesta.
Naitwa Esther Lameck, naishi Kipera hapa.
Mama Kanesta, Kanesta ndo binti yako ambaye yuko hapa. Labda kwa historia fupi, binti yako kwanza ana umri gani na hii changamoto alionayo ilianza lini?
Ana miaka 19 na hii changamoto ilianza mwezi wa pili alipotoka kwa babake.
Labda kwa sababu nimesema changamoto naweza ikawapa shida watazamaji, anasumbuliwa na kitu gani hasa?
Alianza miguu kama inachoma choma, hawezi kutembea. Ikaja kichwa, akaja akaanza kusema kwamba kichwa kinamuuma sana. Nikampeleka hospitali, wakasema ni pressure ya macho itaisha, tukampa madawa. Mwisho akasema mama sioni. Ndio mpaka sasa hivi hatujampeleka hospitali hiyo ya macho kupima.
Kuna mtu ambaye alinipigia simu akaniambia kwamba Kanesta ni binti ambaye baada ya kumaliza chuo ndipo haya maswaibu yakaanza kumpata, matatizo ya kuumwa mpaka anafikia hatua ya kulala. Alikuwa ni mtu ambaye yuko mzima kabisa, anatembea na vitu vyake vingine anafanya safi.
Alikuwa mzima kabisa, anatembea, anafanya mambo yake kama kawaida. Na mwenzake anafanya kazi. Wamemaliza, walitakiwa waanze kufanya kazi. Wamemaliza mwezi wa 12 mwaka uliopita. Walitakiwa waanze kufanya kazi. Mwenzake sasa hivi anafanya kazi vizuri. Yeye alisema kwamba nisianze kazi kwanza, niende kumsalimia mama nyumbani. Huo mwezi wa pili huo hajamaliza akaanza kuumwa. Akaniambia mama, nilianza kuumwa nikiwa kule kule kwa baba kule Mtwara. Nikasema nikimbie nije nikwambie ili unitibu, ili baba nikimwambiaga anisikilizi, ananikwepa kwepa tu. Nikasema nikimbie mara moja nije kukuona nikueleze matatizo niliyokuwa nayo. Nikishapona baada hapo ndo nitaanza kazi. Ndo akaanza kuumwa miguu, hawezi kutembea. Baada ya hapo akaanza tena kichwa kuuma. Ndo nikampeleka pale hospitalini, wakasema itakuwa ni pressure macho, mpeleke hospitalini. Sasa nikawa sina hela ya kumpeleka mpaka macho yakafa. Kwa hiyo sasa hivi macho yamekufa na miguu imekufa yote.
Ilianza macho ikaja miguu.
Miguu kwanza afu macho.
Oh. Umesema alikuwa kwa baba yake Mtwara.
Babake mdogo, babake mzazi alishafariki. Kwa hiyo babake alipofariki wakachukuliwa Na ndugu akasema waache hao watoto wote waende kwa baba yao kwenda kuwatunza. Baada ya hapo wakishasoma soma wamekuwa wakubwa watarudi.
Kwani una watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Kanesta ndo mtoto wa wangapi?
Wa pili.
Baada ya Kanesta sasa kupata changamoto hii, amekuja nyumbani kwako, familia na wanandugu walichukua hatua gani kumsaidia mtoto?
Nawaambia, wanasema mwambie baba yao. Baba yao nikimwambia anasema nitajitahidi kadri ya uwezo. Alitoa milioni 1 tukampeleka kule hospitali ya Wachina akatibiwa. Baada ya hapo mpaka sasa hivi tena huduma hamna, amesema hana hela.
Hospitali wenyewe wameshauri sasa mfanyaje, kwa sababu Kanesta tunaona amelala tu hapa.
Walisema endelee na matibabu, lakini hiyo hela hamna na hajapona.
Kwa kipindi ambacho Kanesta ameumwa muda mrefu sana, wewe kama mama, kwa sababu nimeambiwa ni unaishigi mara nyingi peke yako, unamhudumiaje sasa binti yako?
Najitahidi hivyo hivyo kama hivyo unavyoona, natakiwa nipate mtu wa kunisaidia. Huyo dada yake ndo waga anaombaomba ruhusa huko kazini mara kwa mara, anakuja, hata juzi alikuwa hapa. Anaomba omba ruhusa, anakuja ananisaidia wiki mbili, wiki moja. Sina mtu mwingine wa kunisaidia zaidi ya hao. Labda hao wadogo zake wamemaliza darasa la 7, ndo nimempigia babake simu juzi. Hao wamemaliza la 7, waje wamshike huyu huku na huku, wao wanamfanyisha mazoezi kwa sababu si wameshamaliza shule wamekaa tu huko. Akasema kama una nauli utume, mimi sina hela. Akasema basi ndio hilo tu nilikuwa nakuambia, kama ungekuwa nayo ungewaambia waje, ili huyu anatakiwa mtu wanisaidie hata kumbeba, kumpeleka bafuni, kumuogesha, kufanya nini. Mimi mmoja tu siwezi. Akawa amenijibu hivyo, hana nauli, kama ninayo nikawachukue.
Lakini umesema kwamba ulikuwepo na mume wako ndio akafariki bahati mbaya hivyo. Kwani wakati mme yupo watoto walikuwa hamuishi nao? Yani watoto walikuwaje, namna ambavyo mlikuwa mnaishi na watoto zenu?
Nilikuwa naishi na mume wangu, na alikuwa ni askari jeshi, na watoto wangu hawa. Walikuwa sasa baba yao alifariki akawaacha wakiwa wadogo. Ndio maana ukoo wa kule kwao baada ya kuzika wakasema baba yao si anafanya kazi huko Mtwara, waache kwanza wakasomesome huko, wafanye wakaekae huko kidogo, wakishakuwa wakubwa kubwa wamemaliza shule si watarudi. Nikasema haya, kwanza hata wakuniaga asubuhi anaamka nakuta wameshaondoka.
Yani waliondoka bila kukutaarifu
Waliondoka bila kunitaarifu na bila kuniambia.
baada ya kuwachukua watoto? Yani kwa hiyo watoto hawakuchukuliwa kwa idhini yako mama?
Na wala kuniambia kwamba wanawachukua. Baadaye ndo wakaja kuniambia kwamba si wamechukuliwa waende wakasomeshwa wakae na baba yao, wewe mwenyewe sasa hivi hutaweza, watarudi. Lakini mpaka sasa hivi huyu hapa ametoroka tu. Na wanasema kutoroka kwake ndo kumemletea haya matatizo, inaonekana ni huyo baba yake ndo kamemfanyizia kwa sababu hakuaga. Kwa sababu alikuwa anaumwa, anasema watoto wanaumwa lakini wakisema hawapati tiba na hawapati hata kitu chochote.
Watoto labda baada ya kuona sasa wanao hawapo wameondoka, ulichukua hatua yoyote ili uweze kurudishiwa watoto ubaki nao, kwa sababu ndio watu ambao walikuwa wamebaki nao pekee?
Nilienda mahakama ya Mtwara na huko alinifanyia fujo kweli. Lakini watu wa mahakamani kule waliniambia subiri hao watoto wako wakimaliza chuo watarudi, na tumeshamwambia, na hawa wa darasa la 7 wakimaliza la 7 warudi wote wakae kwako, kae nao. Kwa sababu si walichukua kwa sababu ni wadogo wakusaidie. Hasa wameshakuwa wakubwa na shule wamemaliza, warudi kwako. Wale wa darasa la 7 hata kama wataendelea form 1 huko mambo ya sekondari wakiwa na wewe hapo nyumbani. Wao wanakusaidia saidia kazi ndogo ndogo ili wazoee na wewe mzazi.
Kwa hali alionayo Kanesta, labda sasa kuna mtu anahitaji kumsaidia kwa namna yoyote, ni kitu gani ambacho haswa anahitaji zaidi Kanesta?
Macho haya natakiwa tumpeleke kwa dokta wa macho akamcheki macho. Na hata hiyo miguu bado hajaweza kutembea, hawezi kusimama, hawezi hata kukaa hapo alipo. Si unaona amelala tu. Na kula kwake yani anakula yani kwa shida shida. Yaani mtoto huyu anaumwa, anataka matibabu ya hali ya juu kabisa kwa sababu ameshalala muda mrefu kitandani.
Anajinyea hapo hapo, huyo anakunya hapo hapo, anakojoa hapo hapo. Hiyo hali sio mtu wa kukaa ndani bila matibabu ya aina yoyote.
Pole sana. Ngoja nizungumzie kidogo na Kanesta. Ngoja. Okay. Unaweza kujitambulisha ni nani?
Kwa jina naitwa Kanesta Lameck.
Kanesta, pole kwanza. Hii hali yako, kwa sababu nimeambiwa ulikuwa ni mzima na ulikuwa unasoma chuo, umemaliza chuo ndo ukapatwa na hali kama hii. Unaweza ukatusimulia ilikuwaje mpaka inakuja kufikia hali kama hii?
Yaani kwa kweli mimi hata sielewi. Yaani mimi nimejikuta tu kuwa na hali hii ya kuwa hivi.
Ilianza lini?
Siku nyingi, mwezi wa pili.
Wakati ulikuwa unasoma chuo, umesema chuo ulikuwa unasoma vitu gani?
Food production.
Baada ya kumaliza chuo ndo karudi nyumbani. Maisha yako kabla ya kuja nyumbani kwa mama ilikuwaje? Wewe na mama mlikuwa yaani hadi umfikie mama ilikuwaje?
Ilikuwa tu vizuri, ilikuwa tu tunakuja tu.
Kuja kumsalimia unaondoka. Kwa nini sasa uliamua kutoroka nyumbani kuja kwa yaani kitu gani ambacho kilikusukuma ukatoroka ukaja kwa mama?
Mama, yaani mama mimi nampendaga sana. Ndo maana yaani hadi ile kutoroka kwenda nyumbani naona kawaida.
Ukaja kwa mama. Sawa. Kwa hiyo kitu gani ambacho mwilini kinakusumbua, labda ukisema yani kitu ambacho kinauma au kuna kitu chochote ambacho kinakusumbua sana?
Miguu.
Miguu inafanyaje?
Miguu inauma sana.
Inauma sana. Pole.
Asante.
Kwenye macho hayakusumbui?
Macho na yenyewe yananisumbua.
Hauoni kabisa. Lakini mwanzo ulikuwa unaona. Pole sana Kanesta.
Asante.
Okay. Sasa mama, kwa sababu kuna Watanzania ambao watatamani kukusaidia, watu kutoka sehemu tofauti tofauti duniani watataka kukusaidia, wanawezaje kukupata wewe hapo mama?
Labda kwa namba ya simu. Hao wanaonijua watanifuata hapa nyumbani hao na wenyewe watatumia simu.
Wanakupataje kwenye simu namba yako unaweza kuitaja?
06 57 88 62 68.
Kama ambavyo umemsikiliza binti na umemsikiliza mama yake pia, changamoto imekuwa kubwa sana. Maisha ambayo wanaishi si maisha mazuri kabisa, ni maisha ambayo yana changamoto kubwa sana. Ukizingatia wanaishi wawili tu nyumbani kwao, hakuna mtu wa kuwapa msaada, hakuna mtu wa kuwasaidia, bali ni sisi wanajamii ambao tunaweza tukawasaidia na kuwatoa kwenye changamoto walizonazo. Mama Kanesta ni mama ambaye anajitahidi sana kupambana ili mtoto wake aweze kuendelea na maisha mazuri. Nimeweza kumtembelea Mama Kanesta mpaka nyumbani kwake, lakini hali niliyoikuta, Mama Kanesta anahitaji msaada mkubwa sana kutoka kwetu sisi wanajamii. Ninaweka namba zake za simu hapa, unaweza ukamtafuta na kuweza kumsaidia kwa chochote ulichonacho. Utazungumza naye jambo lolote Mama Kanesta, pia unaweza ukamtembelea, lakini lengo la video hii ni kuhitaji msaada wa kumuokoa mtoto Kanesta aweze kurudi kwenye hali yake, Kanesta aweze kutembea, Kanesta aweze kuona. Hajapata bado msaada kwenda hospitali. Mamake ameshajaribu maradufu na ametuelekeza hapa kuhusu kwamba alifika mpaka hospitali, lakini ametumia pesa nyingi sana. Kwa upande wa macho, Kanesta bado hajasaidiwa kwa namna yoyote. Anahitaji msaada mkubwa sana. Kwa yeyote ambaye unaweza kumsaidia Kanesta, tafadhali mtafute kwenye namba hii ambayo tumekuwekea hapa, mtafute mama yake, msaidie kwa namna yoyote ile. Na kwa mtu yoyote ambaye una kisa cha maisha, kisa chochote, changamoto zozote za maisha, unaweza ukatafuta kupitia namba yetu ya simu ambayo ninakuwekea hapa pia. Tutafute ama tutumie email. Unaweza ukatutafuta pia kupitia Instagram page yetu ambayo inafahamika kwa jina la Mwendokasi TV. Mimi naitwa John Mwonga na aliyekuwa akisimamia kipindi hiki chote ni Director MK.